Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha darasa ya Jumapili kiloasisiwa na kubuniwa na ndugu zetu wa Tisona. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari, Mwenyezi Mungu awazidishie himma katika dini na awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awanyoshee mambo yao kama wanavyoyanyosha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kawaida kabla hatujaanza kwenye kipindi huwa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wengi wametuhusia dua wakati kama hunu, sehemu kama hini na kheri kama hii tuifanyao. Kwa matatizo na mahitaji tumuombeni Mwenyezi Mungu. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Leo kipindi chetu cha leo tumekipa jina mjue mtume wako au tumjue mtume. Yani tutatakikana tumjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu ambacho kwamba ni bora chafaa kutolewa wakati, kupewa muda, kupewa time na kuzishughulisha nyakati zote kama kuisoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuzijua siku alizoishi na matendo na matukio yaliyompitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuijua sera yake ndio ataweza kuthamini hii zawadi alioletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nao ni dini ya Uislamu. Katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Muislamu ataweza kujua pande tofauti tofauti, section tofauti, sehemu tofauti tofauti ya kutokamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uslubi gani ulimpitia au aliishi katika maisha yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna gani alikuwa katika wakati wa amani na wakati wa kivita, vipi alikiamiliana, alikuwa na mtazamo gani au alikuwa na muono gani wakati hakuna vita na wakati akiwa kwenye vita, vipi aliweza kupambana na ujahilia, ujinga uliokuweko ambao ulikuwa ni asaida, umeenea mpaka zile ada za kijinga zikateka baadhi ya akili za watu, wakaona ndiyo maumbile aliyoumbiwa mwanadamu. Kadhalika, ndani ya kuijua sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muislamu ataweza Kupata na kuchuma zile points na nukta, namna gani, mahala gani twaweza kuwa na nguvu kama Waislamu na mahala gani twaweza kuwa ni madhaifu kama Waislamu, namna gani twaweza kupata nusra tukanusurika na namna gani twaweza kukosa nusra tusinusurike, na namna gani twaweza kupambana na matukio na majanga na mambo ambayo kwamba yazuka katika ulimwengu tofauti tofauti, vipi twaweza kupambana nayo mambo kama hayo. Na katika kusoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujua tarehe yake na kujua history yake, Muislamu twaweza sisi Waislamu kuregesha thika, uaminifu, trust kwa nafsi zetu na kuelewa na kujua na kutambua na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na sisi na atatunusuru sisi wakati sisi tunapokuwa tutasimama kisawasawa kwa kumwabudu namna itakiwavyo, kama yalivyompitikia matukio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia alikipigwa vita vya kisiasa, vya kisaikolojia, vya kila njia, vya kila aina, lakini namna gani aliweza kufaulu, namna gani aliweza kutoboa, namna gani aliweza kufikia yale malengo? Kwa kuwa yeye alikuwa na imani kamili na imani thabiti kwa ule waadi na ile maagizo na zile promise aliyokuwa amepewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni juu yetu sisi tu Waislamu tuisome kwa mapana na marefu hii sera Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tupate kufahamu namna gani wakati tunaposimama kwa haki ya kumwabudu na kuifuata sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuinusuru dini yake, lazima na sisi tutanusuriwa. Juu la kuwa twaona misukosuko hii ni ya hapa na pale yalikuwa ni mikubwa zaidi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume aliweza kufaulu mpaka leo dini ikatufikia sisi. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, mukiinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, maana yake mukijinusuru nyinyi kwa kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawafikia kuwanusuru na fitna na balaa na matatizo na majanga yote ambayo kwamba mwapangiwa. Wa yuthabbit aqdamakum, na atazithibitisha miguu yenu katika kufuata dini na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia, inna lanansuru rusulana, sisi tutawanusuru wale mitume. Mitume tunajua ni chaguo la Mungu, lakini akatwambia walladhina amanu, na wale walioamini muamini Mwenyezi Mungu na wakaamini mitume na wakafuata yale yatakiwao, fil hayati dunya wa yauma yaqumul ashhad, leo maishani duniani na siku ambao kwamba yauma yaqumul ashhad, yani na kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu lakini akatuwekea sharti ya hii nusra ya kuipata. Hatuwezi kuipata kwa kusema tu sisi ni Waislamu, la, ni lazima kunusuru hunu Uislamu ambao twadai sisi ni wetu. Akatwambia wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru yule ambaye anamnusuru yeye. Yoyote atakaye kumnusuru, manake atakaye kusimama katika kuinusuru dini katika matendo yake, katika maneno yake, na dini kuinusuru ni kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa tutazinusuru zile tabia zake, matendo yake, sera zake, sunna zake, basi na Mwenyezi Mungu atatunusuru na sisi. Na hizi hapa sasa tutaingia kuelezea ni ruusul aqlam, heading tu, tujue basic kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuwezi kukuelezea in detail, in deep, kwa undani na kwa tafsili na kwa kupambanua kinaga ubaga maisha yake yote aliyoishi ya miaka 63, la, lakini tutakupa yale maelezo ambayo kwamba yatakiwa kila Muislamu angalau awe ameyajua, awe na short history, tarehe fupi inayohusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lengo na madhumuni ni kuweza kumfungulia mtu njia na kuweza kumpendekeza ili apate kujua kwa mapana, ikiwa utamu wake ukielezewa kwa ufupi ni namna hini, je, ukielezewa kwa urefu, je, ukifafanuliwa, je, ukiwa utapewa history tarehe yote, tarehe nzima, ina utamu aina gani, ina uzuri aina gani, ina ladha aina gani? Hakuna kitu kitamu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kizuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukapendelea tuzungumze kwa ufupi yanayofungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ruusu aqlamin, yani maelezo mafupi mafupi yalofungamana na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitu cha kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulitokea maandalizi. Tukisema maandalizi kwa lugha nyingine inaitwa opening ceremony. Yani ataka kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, aje na ulimwengu umetulia tu hivi hivi? Ulimwengu uko shwari hivi hivi? La, lazima ulimwengu utaharak, lazima ulimwengu uzungumze, lazima ulimwengu uwe na question mark. Kuna kitu gani chaendelea? Kuna kitu gani ambacho kwamba chataka kutokea? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia an yataqaddama miladahu irhasatun, itangulie mazazi yake matukio ambayo siyo ya kawaida ya kufanya ulimwengu uwe na question mark, uwe na suala ambalo kwamba litakuwa ni chandovi, ni kitandawili. Kuna nini jamanini? Kuna jambo gani jamanini? Kwaendelea nini jamanini? Akaleta matukio tofauti tofauti. Kuna sehemu moto ulikuwa umewashwa zaidi ya miaka 1000 ukiabudiwa na haujawahi kuzima, ukazima. Kwa nini? Kitu gani kimefanyika mpaka huu moto uzime? Kadhalika kuna sehemu kuna ziwa, lake, halijawahi kukauka, likakauka ghafla. Kitu gani kimetokea? Basi hata kama ni ukame kwa mara moja namna hii, mbona ziwa hili latushangaza? Sehemu kulikuwa kuna ziwa, utafikiri sehemu kama ile kulikuwa kumewashwa moto, ardhi imepasuka pasuka. Na sehemu iliyokuwa ikiwashwa moto utafikiri kulikuwa kuna ziwa, kuna lake, ardhi ina unyevu unyevu, ina umaji umaji. Kadhalika akajalia kutokee tukio la ndovu kukusudia kuja kuletwa aivunje Alkaba. Ndovu kuja kutaka kuvunja Alkaba ilikuwa masala si masala ya ndovu kama ndovu, lakini masala ni kwamba lile jeshi lililokuwa limekusudia ni jeshi lilikuwa ndio super power katika ulimwengu, na ni jeshi lajulikana ulimwengu mzima kwa wakati kama ule. Sasa na lile jeshi halikufanya ni siri, lilielezea wazi. Hatutaki kuelezea kisa kizima cha Ashabil Fil, lakini lilitangaza kwamba sisi twaenda Maka kuivunda hii Alkaba, kwa sababu yule bwana mwenye lile jeshi ilikuwa amejenga Alkaba sehemu alipojenga kusudi, kwa nini watu waende Maka, nataka waje kwangu. Kukatokea ya kuchafuliwa ile Alkaba, ya kupakwa uchafu. Akaambiwa kwamba hawa ni watu wa kutoka Maka, wao wana alkaba yao, kwa hiyo wamekuja kukuharibia. Akasema basi mimi kwa wameniharibia kwa kuipaka uchafu, mimi naenda kuiharibu kwa kuivunja. Jeshi kama lile likatoka likaja mpaka kuingia kukusudia kuivunja Alkaba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuelezea katika Qur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin makul. Ikawa sasa jeshi hili vipi lishindwe? Kuna kitu gani ambacho kwamba kimejitokeza kupambana na jeshi kama hili? Kuna superpower gani? Kuna nguvu gani ambayo kwamba iko nyuma ya kuweza kulishinda jeshi kama hili? Watu ulimwengu wote ukawa unazungumza kwamba kwa Waarabu kumetokea tukio fulani. Sasa ikawa kila mtu ataka kujua habari za Waarabu. Kwa kuwa wao wataka kujua habari za Waarabu, hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akajalia akaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka kama hunu ambao kwamba waitwa Amul Fil, mwaka wa ndovu. Waarabu walikuwa wapenda miaka kuipa matukio. Kama sisi utausikia mtu saizi akikwambia mwaka gani alikufa, alikufa ile siku zile za corona, siku zile za El Nino, siku zile za sijui kitu gani. Yani ule mwaka waangaliwa kuna tukio gani ambalo kwamba limetrend, limesambaa, limeenea, limetangaa, limejulikana zaidi, ukapewa jina ule mwaka kama ule, mwaka wa corona, mwaka sijui wa vita vya Iraki, mwaka sijui wa vita vya Afghanistani, mwaka sijui wa vita, mwaka alipopinduliwa fulani. Kama utasikia vita vya kwanza vya ulimwengu, vita vya pili vya ulimwengu, sijui vita vya ngapi vya ulimwengu, nasallallahu salama wa afya. Nini lile tukio ndo lilikuwa kubwa zaidi wakati kama ule mwaka ukapewa kwa jina la tukio kama hilo. Akajalia azaliwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akazaliwa siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu katika mwezi wa mfungo sita tarehe ya 12. Na hii ndio kauli yenye nguvu ya wanazuoni wengi wanaosema ilikuwa sahihi, alizaliwa mwaka wa Amul Fili na ilikuwa ni siku ya Jumatatu na iliafiki ni mwezi 12 katika mfungo sita. Na ndio kaona watu mwezi kama hunu yawakumbusha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa kwa kila mwenye mapenzi apenda kutukua ndia yoyote, mpangilio wowote wa kusherekea au kumtangaza au kumfurahikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili asa na yeye mwenye kufanya jambo kama hilo kupatikane katika moyo wake kuzaliwa matendo mapya katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwe katika nafsi yake matendo, tabia ya kuweza kuhuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume kama huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mamake alipobeba hii mimba Nana Amina aliposewa Abdullah, babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abdul Muttalib, ambaye nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrata bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadhar bin Kinanata bin Khuzaimata bin Mudrikata bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Hii ndio nasaba inayojulikana ambayo imefika mpaka kwa Nabii Allahi Ismail, mtoto wa Nabii Allahi Ibrahim.
Huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baada ya kuposewa baada ya kuozeshwa Abdullah bin Abdul Muttalib, na Abdillahi huyu alikuwa na ndugu yake baba na mama, naye ni Abu Talib, babake Sayyidina Ali. Akamuoa Nana Amina na Mungu akamwafikia, hakuchelewa baada ya kumuoa kupata mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akajalia Nana Amina alikuwa ajua kuna kubeba mimba, lakini hajui kama yeye ana mimba, ila akiambiwa kwenye ndoto zake, innaki kad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariya, wewe umembeba bwana wa viumbe wote. Lakini yeye haoni wala hahisi zile wanazoona wanazohisi wanawake wakiwa na mimba. Ndio hata wale wenye kutuelezea vitabu vya sera wakatuambia hamlan khafifan la tajidu lahu thiqala, mimba ambayo kwamba ni khafif, haina uzito wowote, wala tashku minhu alaman wala ilala, haishtakii uchungu wala ugonjwa wala shida wala tabu. Katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa kuzaliwa, wakati mamake alikuwa ameibeba hii mimba, alikiona nuru ikitoka kwake yeye, nuru kama ile adhaa ma baina almashriqi walmaghrib, imeeneza baina mashariki na magharibi, imeenea, yani imeng'arisha. Na hadithi nyingine tukielezewa kwamba ile alikiona mwangaza mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru imetoka imepiga mpaka sehemu za Sham, kusuru Sham. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama katika hadithi aliyoipokea Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu asema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi ummi alkitabi la khatamun nabiyyin, mimi ndo wa mwisho, mtume wa mwisho, lakini wa inna adama la munjadalun fi tinatihi, bado hata Nabii Allahi Adam hajatiwa roho, bado amesinyangwa, amefinywangwa katika udongo, lakini hajatiwa roho. Takriban miaka 40 Nabii Allahi Adam alikaa ni shikli ya mwanadamu tu, lakini haijatiwa roho. Malaika wakipita huku wakimwangalia huku nini huyu nini hichi. Sasa Mtume swalla sallam asema Adam bado hajatiwa roho katika kiumbe chake, mimi tayari nishaandikwa katika Ummul Kitabi kwamba kuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye atakuwa ni khatamun nabiyyin, ni mtume wa mwisho, na mimi nitawaelezea habari. Mimi ni dua ya Nabii Allah Ibrahim aliposema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ni dua ya babangu Ibrahim. Na bisharatu Isa liqaumihi, na ni bishara ya Nabii Allah Isa alipowabashiria watu wake aliposema mubashiran birasulin yati min ba'dihi ismuhu Ahmad. Wa ru'ya ummi allati ra'at, na ndoto ambayo kwamba aliiona mamangu aliona annahu kharaja minha nurun adaat lahu qusuru Sham. Hadithi hii imepokewa katika Tabrani. Alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na babake ameshafariki. Babake alifariki wakati bado Mtume yuko ndani ya mimba. Na hapa tutapata kuna watu wengi huwa ameolewa, akawa mkewe ana mimba, ule mke akafiliwa na ule mume, akawa sasa hufikiria miskini, huyu kijana hatamuona babake, huyu kijana hakuwahi kumuona babake, huyu kijana kadhaa kadhaa. Kumbuka kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumuona babake, alikufa, wala baba hakumuona mwanawe, alikufa bado yuko tumboni. Lakini Mwenyezi Mungu akataka kutuonesha, wewe msitegemee baba, tutegemee Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mamake hakukaa naye sana, naye pia akafariki, akawa hana baba hana mama. Ili na wewe utakapokuwa kuna kijana amezaliwa babake amefariki na mamake pia akafariki, tusikate tamaa, tusione ni ukorofi, tusione ni balaa kijana kama huyu, ni mtihani kijana kama huyu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakosa wote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alibahatika akapata wenye kumnyonyesha. Kwanza kuna wenye kumpokea, kabila wapokezi. Walompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ashifa au Ashafa binti Auf bin Abdul Harith bin Zuhra. Huyu ni mamake Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu. Huyu ndio alikuja kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashifa au Ashafa, yote mawili yako. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata bahati ya kupata wanawake kumnyonyesha, kumsondesha. Katika walomsondesha ni Thuwaiba maula Abi Lahab. Ayaman, alisondeshwa siku kadhaa, kisha akasondeshwa na Halimatu Saadia ambaye kwamba katika Bani Saadi. Huyu Thuwaiba ndo yule alokuja kumbashiria Abi Lahab, akamwambia ndugu yako, mke wa ndugu yako amezaa mtoto wa kiume. Kwa furaha Abu Lahab akamwata, akamwambia kuanzia leo, kwa kunipa habari kama hii, ni good news kama hii, wewe si mtumwa tena, wewe nimekuwa tahuri. Na ndio katika Sahihi Muslim kwamba huyu Abu Lahab alionekana na Abbas bin Abdul Muttalib ambaye ni ndugu yake Mtume sallallahu, ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abbas alimuona akamuuliza, ma faala Allahu bika, Mungu amekufanyia nini wewe? Akasema, mimi kila Jumatatu napunguziwa adhabu. Akasema kwa nini? Kwa sababu akasema nilifurahi kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio wenyewe wakatuambia ikiwa huyu kafiri na imekuja ndani ya Qur'ani bitabati yadahu, kwamba ameangamia yeye na mke wake na motoni atakaa milele, tukaambiwa kwamba yeye yukhafifishiwa adhabu kila Jumatatu kwa ajili tu aliwahi kufurahi siku moja tu kwa kuzaliwa Mtume, kisha akampinga mtume huyo aliyomfurahia. Je, wadhania mtu ambaye kwamba yeye amekufa hali ya kuwa amemwamini Mwenyezi Mungu na ameishi maisha yake yote yuamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa na hali gani huyu siku ya Kiyama? Alosherekea siku moja na akawa ameambiwa ataingia motoni, lakini Jumatatu hukhafifishiwa adhabu. Je, yule ambaye kwamba yeye ameishi amemwamini Mwenyezi Mungu, ameishi kwa tauhidi ya sawasawa, na yuamfurahikia Mtume kila siku, kila siku yamfurahikia Mtume, vipi hali yake huyu atakuwa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kutukuliwa na Thuwaiba na alinyonyeshwa na mamake. Aliwahi kunyonya kwa mamake, kisha akamtukua Thuwaiba akamkaa kwake yeye kama miaka 4. Baadaye Thuwaiba kuona kwamba hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya kimiujiza miujiza miujiza miujiza. Mara usikia amepasuliwa kifua, amesafishwa, mara ameonekana watu wawili weupe wamemtoa moyo wakamsafisha, na matasa mawili wakautoa uchafu wakamtia tahara zaidi, yani zadahu tuhurun ala tuhurin.
Akaona huyu mtoto ni mgeni kwangu mimi, sijakapatikana na jambo baya, fadhali nimrudishe kwa mamake. Akamrudisha kwa mamake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kupata hawadhinu waliomlea mamake Amina binti Wahab na Thuwaiba Maula Abi Lahab na Halimatu Saadia wa Shaima binti Halimatu Saadia. Na hu Shaima ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya, alikuwa ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ayman Barakat al-Habashia, Ummu Ayman Barakat al-Habashia pia huyu aliwahi kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika Mtume alibahatika kunyonya na wenzake, alibahatika kunyonya na wenzake. Katika walowahi kunyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Hamza bin Abdul Muttalib, ammi yake Mtume, lakini waliwahi kunyonya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abu Salama bin Abdul Asdi al-Makhzumi, na Abdullah bin al-Harith, na Anisa binti al-Harith, hawa wote ndugu zake kwa kunyonya, na Judama binti al-Harith. Judama huyu ndo Shaima. Hawa watatu Abdullah bin al-Harith na Anisa binti al-Harith na Shaima binti al-Harith, hawa wote watatu ni watoto wa Halimatu Saadia na walikuwa ni wakubwa za Mtume swalla sallam. Lakini kawaida hata kama mtu amekutangulia miaka 10, alomsondesha yeye akakusondesha na wewe, mwambie mmesonda pamoja. Haimaanishi kunyonya pamoja, kusonda kwa mwanamke pamoja, kunyonya pamoja ni lazima muwe eji moja. Yaweza huyu miaka 20 amekupita, lakini mama alomsondesha yule amekusondesha wewe, nyinyi ndugu kwa kusonda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakubahatika kuwa na ndugu yake baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu, alizaliwa peke yake. Na yeye alibahatika akawa ana ndugu ni wa kunyonya, lakini ana na maami, yani anao ami zake, ndugu zake babake wa kiume, na ni Al-Abbas na Zubair na Abu Talib na Abdul Kaaba na Hamza na Juhal na Dhurar na Gutham na Abu Lahab na Al-Ghidak. Hakuna aliosilimu katika hao ila ni Hamza na Al-Abbas. Ama Abu Talib kauli zimekhtalifiana, babake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na amati zake, mashangazi zake Mtume swalla sallam ni Umaima na Ummu Hakim na Barra na Atika na Safia na Arwa, na hakuna alosilimu katika hao ila Safia binti Abdul Muttalib. Safia amati yake alisilimu huyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kufanya kazi kabla ya utumi, aliwahi kufanya kazi kabla ya utumi, na aliwahi kusafiri na ami yake Abu Talib katika biashara zake, kumfundisha biashara. Akaenda naye Sham kwa kisa maarufu. Alipokwenda naye Sham akaachwa na wanyama walikuwa wamealikwa wale watu, na yule alioalika ilikuwa ni mtu anajua ni katika ahli alkitabi, na yeye aliona ishara akajua kuna kiwingu fulani hakitembei ila na mitume, akawa ameelewa kwamba huu msafara kuna mtu katika huu msafara si wa kawaida. Akawaalika wateremkie kwake awafanyie chakula. Kwa bahati ule bwana kila akiangalia akaona kile kiwingu hakikuja kwake, kina mahala kimesimama. Akauliza, Mumekuja nyote? Wakajibu naam, sote tumekuja. Akasema hakukubakia mtu nje? Akasema hakukubakia. Muna hakika? Tuna hakika, hakuna alobakia nje. Akasema hakikisheni hakuna mtu alobakia nje. Wakasema yuko amebakia, ni mtoto mdogo tu. Akamwambia mbia, mimi nataka aje huyo mtoto. Abu Talib akatoka kwenda kumtukua Mtume swalla sallam. Alipokuja yule bwana, alipomuona ni Myahudi yeye, alimuona na alama ya utume. Akamwambia huyu kijana wewe nani yake? Akamwambia mimi ni babake. Yule Myahudi akamwambia Abu Talib, Abu Talib ni ammi yake Mtume, si babake. Akamwambia kijana kama huyu hastahiki, niambie kweli, nisadikishe maneno yako. Kijana kama huyu alama alonazo hastahiki babake kuwa hai. Akamwambia kweli, babake alifariki, mimi ni ammi yake, lakini kwa nini umejuaje wewe? Akamwambia sisi tunao habari katika vitabu vyetu, kuna mtume atazaliwa. Akazielezea zile sifa, atakufa babake, atakufa mamake, na ana alama kadhaa, ana alama kadhaa, ana alama kadhaa. Kwa hiyo mimi nahisi ni huyu, na Mayahudi wakimjua hawatomwata hai. Kwa hiyo mimi nakuomba rudi, usende naye. Ikabidi Abu Talib avunde safari, arudi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya hapo akafanya biashara kwa Nana Khadija. Ikawa Nana Khadija ana mfanyikazi wake akiitwa Maisara, akawa mfuatanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisara asema nilikuwa hatutembei kwenye jua, kile tukitembea kuna kivuli kimetufuata. Na Nana Khadija aliona baraka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi namna anaobarikiwa. Lakini si hichi kilomshangaza. Maisara alikimwelezea Nana Khadija, hajui, sijamuona mtu katika biashara huzungumza ukweli kama Muhammad, walikimuita Muhammad hapo, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuwahi kudanganya katika biashara yake kabisa. Nana Khadija akavutikiwa na tabia njema kama hini. Na Nana Khadija radhiallahu anha wa ardhaha ilikuwa ni mwanamke wa Kikureishi ambaye kwamba ni multibilionia, ni mwanamke anayepiganiwa na matajiri wengi wataka wamuoe, kwa sababu alikuwa ameolewa na mume wake ni mjane, mume wake alifariki. Lakini Nana Khadija akajua kwamba hawa hawanitaki mimi, wataka haya mali yangu nilonayo, hawanipendi mimi, wayapenda haya mali yangu. Ndio ule mshairi akasema, yanapokuwa mingi mali kwa mtu, fakullu nasi khalani, kila mmoja huwa rafiki yangu, na yakipungua mali kwa mtu, fakullu nasi khalani, kila mtu hataki tena urafiki na mimi. Na tuangalie leo katika maisha yetu, ni wangapi walikuwa na marafiki na watu fulani kwa ajili ima alikuwa na cheo, ima alikuwa na mali. Alipozikosa zile kimoja cha katika zile ziwili, marafiki wameondoka. Rafiki ni ule ambaye kwamba yuasimama na wewe kama wewe, haangalii, hasimami na wewe kwa kile ulonacho wewe. Mimi ni rafiki yako wewe kama wewe. Nana Khadija akatamani aolewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kwa kuwa Nana Khadija ni mwanamke wa kitajiri na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kijana cha kimaskini, atamuoa vipi na hana hata mahari? Nana Khadija alikuwa kuna mwanamke ni rafiki yake sana akiitwa Nafisa. Ukiona mwanamke yoyote aitwa Nafisa na Khadija wamekuwa marafiki, usishangae, urafiki wao umetoka kitambo sana. Nana Khadija akamwelezea Nafisa kwamba mimi bwana, hapa iliyopo natamani Muhammad aje anioe mimi, niko tayari kuolewa na Muhammad. Nafisa akamwambia atakuoa vipi? Ye hana hata kazi, hana capital, hana mshahara, hana mahari, atayatoa wapi? Akamwambia akikubali mimi nitatoa mimi, yeye aje ayatoe haya mahari.
Nitampa mimi, yeye atakuja kuyatoa kwetu. Na kweli wa fi'lan na Nafisa akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawa mtume hapo, hajawa mtume, akazungumza naye akamuelezea, waonaje wewe usimuoe yule Khadija? Mimi nitamuoa vipi Khadija? Kwanza nitaoa kwa nini? Je, akikukubali? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameona kwa mtazamo wake na uhodari wake ahitaji awe na mtu wa kuweza kumpa utulivu, na ndipo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuoa Khadija kwa matamanio ya kijinsia. Manake mtu mkubwa wako kwa miaka 15 ni mama takriban huyo. Wewe una miaka 25, yeye ana miaka 40, yuwakuzaa bila wasiwasi. Lakini aliona ule uhodari na shatara na uwekevu na ukleva wa Nana Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu kwangu atakuwa ni mke, huyu kwangu atakuwa ni mshauri, huyu kwangu atakuwa ni mama, huyu kwangu atakuwa ni sister, huyu kwangu atakuwa ni sanad, ni support. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, akapekewa posa, akamuoa Nana Khadija. Na Nana Khadija alifariki, aliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafariki kabla ya kugura Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 3. Na alibahatika Nana Khadija Mtume hakumuolea, wala hupati tarehe ya malalamishi katika history ya Bwana Mtume na Nana Khadija kabisa. Na ndio ukaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ikitajwa Khadija akisema, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, na apa Mungu hajanipa replacement, hajanipa badali ya Nana Khadija, sitopata kama Khadija, sitooa kama Khadija. Laqad kanat wa kanat wa kanat. Mpaka Nana Aisha alikuwa akinena maneno yake maarufu asema, ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija, sijawahi kufanya nini wivu kwa yoyote kama nilivyofanya wivu kwa Nana Khadija. Yani mimi sijawahi kufanya wivu kama wivu nilomfanyia Nana Khadija. Ghaira anni lam udrikuha, na mimi sijawahi kukutana naye kamwe. Mimi nimeolewa, yeye ameshakufa. Lakini kwa wingi wa kumtaja Mtume swalla sallam, mpaka alipokuwa akichinja hayawani akisema mpelekeeni fulani, nani wa fulani? Alikuwa rafiki yake Khadija, alikuwa jirani yake Khadija, alikuwa sahiba yake Khadija. Nana Khadija ndiye mke wa kwanza na hakumuolea, na Mwenyezi Mungu akamjalia akapata watoto. Alizaa naye watoto 6, 4 wa kike na 2 wa kiume. Alizaa Qasim, na ndio akapewa Bwana Mtume swalla sallam kunia akiitwa Abul Qasim au Abul Qasim, na Abdullah Mtume swalla sallam akimfumba kwa At-Tayyib na Tahir. Hawa wote walikufa ni wadogo, hawakukaa sana. Kisha akamzaa Zainab na Ruqayya na Umu Kulthum na mwisho Sayyidatuna Fatima. Baada ya kufa na Khadija, Mtume swalla sallam alimuoa Sauda binti Zam'a, ndio mke wa pili, Sauda binti Zam'a. Mke wa tatu Mtume swalla sallam alimuoa ni Nana Aisha, Aisha binti Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na hakuoa msichana ila ni yeye tu huyo. Hakuna msichana ambaye kwamba aliolewa na Bwana Mtume swalla sallam, wake wote aliowaoa walikuwa ni wajane ila yeye peke yake. Baada ya Nana Aisha akamuoa Hafsa binti Umar. Na kisa cha Hafsa kuolewa ni kisa wanawake watakaopate mazingatiwa. Hafsa alikuwa ameolewa na mwanamume kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawachwa. Lakini baba alokuwa hodari, baba alofunguka, open mind, baba mwenye hisia, hatosheki kujiona yeye ana mke.
Hutamani na mwanayo ya kiume aowe na mwanayo wa kike aolewe. Alipomwona Hafsa ana mume, ni mjane, ameatwa, alienda kwa Sayyidina Uthman bin Affan akamwambia, ya Uthman, so Sayyidina Ali alikuwa mdogo, njoo nikuozeshe Hafsa. Sayyidina Uthman akamwambia, la hajata li ilaiha, sitamani kuoa. Akaja kwa Sayyidina Abubakar akamwambia, ndo nikuozeshe binti yangu Hafsa. Sayyidina Abubakar akamwambia, sina uwezo wa kuoa. Likamchoma Sayyidina Umar, kwa nini Sayyidina Abubakar amembwaga namna hii? Mimi nimekuletea mtoto wangu nistirie. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea, ya Rasulullah, umemwona rafiki yangu, sahiba yangu, leo mimi nimekuwa na shida, anistirie mwanangu, na mimi ilikuwa matarajio yangu hatonibwaga na amenibwaga kiasi namna hii, ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu atampa badali njema kushinda Umar. Kushinda Abubakar. Sayyidina Umar akayua hakuna anayemshinda Sayyidina Abubakar ila ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoolewa na Mtume, Sayyidina Abubakar akaja akamwambia, sikuwa mimi nilikuwa sitaki kukutekelezea, lakini nilikuwa nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kuhusu Hafsa. Hapa tupata mafundisho wazazi, tusitosheke kuwa sisi tuna wake mababa, tusitosheke kuwa sisi tushaoa, lakini tuangalie watoto wetu, tukiwa tuna nafasi ya kuweza kuwatafutia wake, watoto wa kiume tuwatafutie, na watoto wa kike tukiwa tuna uwezo wa kuwapigia debe, bwana na binti yangu ndo nistirie, na mtoto wangu njoo muoe, njoo nikuozeshe, si aibu. Bora tafuta mtu ambaye kwamba waona ataweza kuishi na mtoto wako. Baada ya Hafsa akamuoa Zainab binti Khuzaima bin al-Harith, kisha akamuoa Ummu Salama Hindu binti Umayya, kisha akamuoa Zainab binti Jahsh, kisha akamuoa Juwairia binti al-Harith, kisha akamuoa Ummu Habiba na jina lake alikuwa aitwa Ramla au Hindu binti Abi Sufyan, kisha akamuoa Safia binti Huyay bin Akhtab, kisha akamuoa Maimuna binti al-Harith, na huyu ndo mke wa mwisho aliolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ni wake 11 waliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikufa katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye bado yuko hai, ni wawili, Khadija binti Khuwailid na Zainab binti Khuzaima. Hawa walikufa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Na alikuwa na wanawake waitwa Milkul Yamin. Milkul Yamin ni ziakazi, slaves. Alikuwa nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Maria binti Shamun, Mariatul Qibtiyya, huyo akiitwa Maria binti Shamun, Mariatul Qibtiyya, na huyo akamzalia Ibrahim, na huyo alipewa tunu na Al-Muqawqis, alikuwa ni hakim Masr, na Raihana binti Zaid, na wengine wawili ambao hawa hawakutajwa majina yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoelezea alizaa watoto saba, kama tuambiao wasabatun auladuhum faminhum thalathatun min adh-dhukuri tufhamu, watoto wake ni watatu ni waume, wanne ni wanawake. Mtoto mkubwa wa kike ni Zainab, na huyu Zainab aliolewa na Abul As bin Rabi', na huyu Abul As bin Rabi' ni kijana cha khalati yake Zainab. Zainab ni mtoto wa Khadija, na huyu Abul As mamake na Khadija ni ndugu, baba na mama. Na Ruqayya akaolewa na Sayyidina Uthman bin Affan akafa, kisha akaozeshwa Umm Kulthum, na Sayyidatuna Fatima akaolewa na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwahi kuruzukiwa wajukuu, na mjukuu wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alizaliwa na Zainab, alikiitwa Umama binti Abil As bin Rabi'i. Huyu Umama kadhalika na Abdullah bin Uthman bin Affan mtoto wa Ruqayya, na Al-Hasan na Al-Hussein na Zainab na Umm Kulthum, na hawa ni watoto wa Sayyidina Ali bin Abi Talib na mama yao ni Sayyidatuna Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 63 yote, na mwanzo wa kutumilizwa alitumilizwa akiwa na miaka 40. Alitumilizwa na yeye akiwa na miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa na miaka 40, na aliteremkiwa na malaika akawamwambia iqra, soma. Akamwambia mimi sijui kusoma. Basi akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaq. Baada ya hapo Mtume swalla sallam akarudi kwa Sayyidatuna Khadija yuatetema, kwa sababu ni jambo lilikuwa hakulifikiria, hakulidhania, akawa yuatetema. Bas hajui, sijui mmepatikana na jambo gani wala jambo gani, lakini kwa kuwa mwanamke alikuwa ni mmakinifu, na hakuna kitu kama kuwa na mke alomakinika, kuwa na mke alotulia, kuwa na mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia litaskunu ilaiha, nyi mutulie. Lakini hauwezi kutulia kwa mwanamke ikiwa mwenyewe mwanamke mwenyewe hajatulia. Akampa, aliporudi kwa Nana Khadija akawamwambia zamiluni zamiluni, dathiruni nifinikani nifinikani, dathiruni dathiruni, nifinikeni. Sayyidatuna Khadija akamwambia abshir, kalla wallah la yukhzika Allahu abada, Mungu hawezi kupa khizaya kwa sababu innaka la tasilu rahim, wewe una tabia ya kuunga kizazi, hugombani na watu, huteti na mtu, humtukii mtu, watasduqul haditha, wa maneno yako ni ya ukweli, watahmilul kalla, watuinu ala nawaibi dahri, wamsaidia mtu matatizo, kukiwa na matatizo wewe wasaidia watu, wabeba uzito. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam apumbazwa na mwanamke, sio kuwa wewe umekuja nyumbani na mwanamke bado, na mwanamke yeye mwanzo akikuona tu anza yeye kulia, mimi nimekuja kukushtakia, ngani tuliza. Hivi ndivyo ilivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimjalia akawa na subra, alimpa subra kwa sababu lazima siku zote ukija kukataza, haswa katika kukataza, bila subra huwezi kutoboa. Katika kukataza siku zote na kuamrisha watu wafanye ambao hawakuzoea kuyafanya, hakikisha utapata challenge kali na utapata upinzani uliokuwa mkali. Bali yeye hakupata upinzani tu, aliudhiwa mpaka wale waliomkubali pia na wao wakateswa kwa ajili, kwa nini mmemkubali Mtume swalla sallam? Mtume akawaamrisha watoke waende Habasha, kwa sababu kule Habasha kuna mfalume, mfalume kama huyo hamdhulumu mtu. Akaanza Mtume swalla sallam kulingania watu kwa siri siri siri, mwanzo siri siri siri, mpaka alipoambia fasda bima tumar, sasa toboa, elezea. Maana mwanzo ilikuwa waandhir ashirataka lakrabina, mwanzo familia familia, kisha ndo akaambiwa haya. Akasubiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akapata shida, lakini alikuwa ana security mbili, ya nje naye ni ami yake Abu Talib, alisimama na yeye kwa hali na mali, na ya ndani ya nyumba naye ni Nana Khadija, alisimama kwa hali na mali. Mali yake yote yalikuwa ni ya Mtume baada ya Mtume kumuoa sallallahu alaihi wasallam. Hata alikuwa na mtumwa akiitwa Zaid bin Haritha, akampa zawadi, akamwambia sasa huyu alikuwa ni wangu, sasa mtukue ni wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam zikawa ngome mbili kama hizi za mguide, za mkinga, za mhifadhi, za mpa nguvu za simama na yeye. Makureshi wakaamua wasiwauzie, wakawafungia uchumi. Huu mambo usikia nchi imefungiwa uchumi yalianza kuanzia wakati wa Mtume swalla sallam, hawanunui wala hawauziwi. Akadhofu Sayyidatuna Khadija akafariki, walikuwa wakila majani. Mtume amekula majani kama anavyokula mbuzi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo sisi twaitezea dini, leo twala majani kwa kuyanunua. Mtume alikula majani kwa ndaa. Akafa ami yake Abu Talib, akatoka akenda akawaamrisha maswahaba watoke waende Habasha, Ethiopia. Wakienda kule wakabidi safari ya kwanza, wakarudi baada ya kutoka Romans iliyokuwa mbaya, wakarudi tena safari ya pili. Ye Mtume swalla sallam akaona mambo yamezidi, wata nende Taif, hapa pangine nitapata watu, nitapata sapoti, nitapata wenye kunisikiliza. Akaenda akapata makubwa zaidi, kutukanwa, kupigwa mawe, akafukuzwa mpaka. Lakini angalia namna gani alivyokuwa na subra mpaka damu zikawa za mtoka. Malaika Jibrili akaja akamwambia, ya Muhammad, e Mtume, huyu malaika wa majabali, muamrishe utakalo. Mtume swalla sallam akamwambia, la, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Baada ya kuweta dua yake maarufu, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas anta rabbi wa anta rabbul alamin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin malaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, na mpaka mwisho wa dua. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema wale hawamtambui. Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati, mimi mwenyewe ni dhaifu, sina nguvu, wa qillata hilati, wala sina mbinu, sina njama, sina namna, wa hawani ala nas, mimi sina cheo, mimi sina sympathy, mimi sina umaarufu, mimi sijulikani, mimi sina wafuasi, sisemi watu wakunidharau. Mimi mwenyewe. Yeye ajielezea yeye tu, anatufundisha wakati unapokuwa watu hawakuthamini, usiseme hawanitambui, sema mimi sitambulikani. Useme hawanithamini, sema mimi sithaminiki. Usiseme hawana heshima, sema mimi siheshimiki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani rahma, ana rahma kwa umma. Ilikuwa aweza tu kuambia waangamize, lakini la, akamwambia mimi natarajia watatoka katika mti wao wa maungo watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu na wasimshirikishe chochote. Bal arju an yakhruja Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la sharika bihi la yushriku bihi shay'a, kama ilivyokuwa katika Sahihi al-Bukhari na Muslim. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa kila wakija watu kwenye msimu wa hija au kwenye masoko huendea akamwambia, man yawini man yansuruni fa inna quraishan qad mana'uni an ubligha kalama rabbi, nani atani kusanya mimi, nani atanipokea mimi? Makureishi hawataki mimi nitangaze hii dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa tuonesha kwamba unapoona wewe nyumbani, maskani, kazini hupati nafasi, jengea sehemu ambayo kwamba utapata nafasi ya kuweza kuperform ile dini yako, kuperform ibada yako, kuperform dawa yako. Bas, kisha wakaja watu kutoka Madina wakakutana na Mtume swalla sallam inda al-Aqaba, walikuwa watu sita. Mtume swalla sallam akakaa akazungumza nao, wakasilimu, wakarudi zao Madina, na wao wakalingania wenzao mpaka ukaenea Uislamu katika Madina. Kisha wakaja tena mara pili katika Bai'atul Aqabatul Ula wa Thania, na ikawa ni siri. Ilipotimia Mtume swalla sallam akaamrisha, walipokubaliana wakamwambia, sawa, we ndo Madina, sisi tutakupokea, sisi tutakuwa na wewe, tutakunusuru wewe, lakini ukiwa Madina.
Kwa namna tunavyowanusuru wake zetu, kwa namna tunavyonusuru watoto wetu, kwa namna tunavyonusuru mali zetu, tuko tayari, tutakufa na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuamrisha maswahaba watoke. Hapo ikaanza hijra, Mtume kutoka kuwatoa maswahaba sasa watoke zao Maka wende zao Madina, mpaka ikafikia wakati wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akatoka akaenda zake Madina, akaketi kule Madina miaka 13 baada ya kuamrishwa. Yeye yuko Maka yuwalingania watu, miaka 10 akaimalizia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaenda Madina, kwanza Mwenyezi Mungu alimpa safari ya Isra na Mi'raji baada ya kufana na Khadija na Abdul Muttalib na Abu Talib na ami yake Abu Talib, kwenda kama kumpumbaza, kumwambia bwana, sisi tumeona namna gani umeteseka, namna gani dhiki umepata Taif, wewe tutakufungia safari special ambao kwamba leo hata bilioni ya gani akafikiria hawezi kuipata. Akapekwa safari ya kwenda zake Isra na Mi'raji, taslia, kupumbazwa, si kwa ajili ya kwenda kufaradhiwa swala. Swala angeweza kufaradhiwa popote, lakini haswa lengo na madhumuni ilikuwa ni kwenda kupumbazwa, aonane na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe tukupangia hii safari, uende zako Madina ili ukaonane na Bwana na Mola wako. Tukupangia hii safari ya Isra na Mi'raji ili ukaonane na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akapangiwa safari ya hiyo Isra na Mi'raji, ndipo aliporudi akapangiwa safari ya kwenda hijra kutoka Maka kwenda Madina. Na safari ya hijra kugura kutoka Maka kwenda Madina ina somo refu sana, na mimi nimezungumzia kwa kirefu sana, anayetaka ataweza kuipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana, alipigana vita, lakini ilikuwa ni vita vingi utakuta ni self defense. Makureshi walitoka Maka kuja kupigana vita vya Badri, ndio vita vya kwanza. Badri na Madina ni karibu kuliko Badri na Maka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona katika Qur'ani atuambiaje, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Na hii ndio aya ya kwanza iliyoteremka katika masala ya vita. Mtume swalla sallam alipigana vita 27. Katika vita 27, vita 9 ndio Mtume alipigana. Vita vya Badri, vita vya Uhud, Ghazwatul Muraisi, Ghazwatul Khandaq za Banu Quraidha na za Khaybar na Fathi Makka na Hunain na zita za Taif. Na 56 saria Mtume swalla sallam alituma watu wende, lakini hizi 9 ndo Mtume swalla sallam kulipiganwa. Zingine ilikuwa kupiganwe kusipiganwe tena, lakini na hizi 56 saria Mtume yeye hakwenda, alitumiliza watu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhiji baada ya kugura kwenda Madina ila hija moja tu, nayo ni hijatul wadai. Ya kwanza ilikuwa ni Umratul Hudaybia, ambao kwamba alikwenda wakarudishwa hapo Hudaybia, na ya pili ikawa ni Umratul Qadha, na ya tatu ikawa ni Umratul Ja'rana, na ya nne ni umratuhu ma hijjatihi, umra pamoja na hija yake ya hijjatul wadaa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam hija ni moja, ama umra zilikuwa ni nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukizungumza tabia, sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni raba, si mrefu si mfupi. Akisimama na mrefu onekana yeye ni mrefu, akisimama na mfupi haonekani yeye ni mrefu sana, haonekana wastani. Rangi yake si mweupe pe wala si mwekundu ti, weupe musharaban bihumra, weupe uliokuwa umejazwa na wekundu. Alikuwa na nyele nyeusi, nyele nyingi, alikuwa na macho meusi yenye weupe, mboni nyeusi lakini na hii nyeupe nyeupe. Alikuwa hana tumbo, alikuwa mikono yake imejaa nyama, imejaa jaa, yani hana vidole virefu wala hana vidole vifupi. Tabia yake alikuwa ni ajwadun nas, hakuna mtu apendao kutoa kushinda Mtume. Asdaquhum lahja, Mkweli katika uzungumzaji. Alyanuhum tab'a, tabia yake laini sana. Akramuhum ishra, mwenye tangamano bora zaidi. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Ashja'u nnasi, mshujaa, hakuna shujaa kama yeye. Sayyidina Ali asema kunna idha hamiya alwatisu ihtamaina bi rasulillah, ilikuwa vita vikiumana basi sisi twajikinga twajihami na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'afu nnasi, alikisamehe sana, hakuna penda kusamehe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aktharuhum tawadhuan, hakuna mwenye tawadhui, hakuwa hajigambi, hajioni, hajipraudi, hakuna mtu anaojiona mnyonge kama yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashaddu hayaan min al'adhra fi khidriha, ana haya kushinda msichana aliyoko kwenye chumba chake. Yakbalu alhadiyata wa yukafiu alaiha, ukimpelekea zawadi huikubali na akakulipa kwa ile zawadi hata kama kwa dua, lakini hakubali zaka. Zaka ukimpelekea akiwapa watu wengine. Hakasiriki ukimkosea yeye, lakini wa innama yaghdhabu li rabbih, ukikosea jambo la Mungu hukasirika sana. Na alikuwa kila akipatacho hula, hachagui. Na kinachokuweko haikalifishi kutafuta ambacho hakiko, kile kiko ndicho hicho hicho kilioko. Na alikuwa apenda kula au kupikwe wapendacho familia yake. Na ndio katika mazungumzo alizungumza Mtume swalla sallam akatwambia, almuminu yakulu bishahwati ahlihi, mumin hula kwa wanaotamani familia yake. Walmunafiqu yakulu ahlahu bishahwatihi, mnafiki hula kwa familia yake, hula kile atamanicho yeye. Yani kile nitakachokusema mimi ndio kitapikwa nyumbani. La, yatakiwa uwaulize watu wa nyumbani, mwataka chakula gani leo? Mwapenda kupikwa nini leo? Pikeni kile mtakacho na mimi nitakula. Ndio alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio leo hakuna kupika wali, leo mimi nataka ipikwe sima. Kauli ni kauli yake, huu ni udikteta. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi kula chakula na huku amejitegemea. Chakula sio kula njugu, sio kula korosho, chakula. Na alikuwa hapendi kula juu juu kwenye meza, apenda kula chini. Na sangine alikikaa masiku kadhaa nyumbani hakupikwi chakula cha moto, akiishi kwa tende na maji tu. Na alikipenda mzaha lakini wa ukweli. Na alikipenda kutabasamu na kucheka lakini sio kile kiteko cha kupasua. Na alikipenda kusaidia wake zake nyumbani, akifagia, akishona nguo, akibeba vitu vya sokoni. Ilikuwa haoni uzito kumsaidia mke wake kazi za nyumbani. Na yeye ndo alikuwa akisema mbora wenu ni ule mbora kwa watu, kwa familia yake, na mimi ni mbora kwa familia yangu. Anas bin Malik radhiallahu anhu asema, nimemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, sikuona hata siku moja kuna jambo aliniambia nilifanye sikulifanya, akanambia kwa nini usifanye, au jambo alikuwa hataki nilifanye mimi nikalifanya, akanambia kwa nini ukafanya. Ilikuwa hajui lugha hizo, kwa nini umefanya kadhaa, kwa nini hukwenda? Alikuwa hodari wa kuzungumza, bali akinambia ala faalta kadhaa. Alikuwa ni mpole. Siku moja asema Anas, nilikuwa mimi ni kijana mdogo, amenituma nikapambana na watoto wenzangu njiani, nikawa mimi nacheza. Basi akaja akanishika, na yeye alitoka kwenda kumhakikisha ni mtoto, sijui kama ameanguka, sijui akamwona yacheza na wenzake, akaja akamfinika mikono kwa nyuma namna hii. Anas asema nilikitambua ile mikono yake kwa ulaini wake, ule mikono ilikuwa imejaa nyama na harufu aliyokuwa nayo, nikitambua hii harufu ya Mtume. Basi akasema fakuntu atamarragh fi jasadihi, nilikuwa nikijisugua kwenye mwili wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akanambia, ya Anas, aina usati, utumwa wangu uko wapi? Akamwambia, ya Rasulullah, nasitu, nimesahau. Akamwambia, haya, ilhaq biha, nenda basi kantukulie. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpenda akampa na miujiza ya Qur'ani. Mwezi ulipasuka pande mbili, maji yalitoka kwenye vidole vyake, kigogo kilimlilia, Ngamia alimshtakia, mti ulimjilia. Alikuja bwana mmoja akamwambia, wewe ni mtume, nitaka ule uite ule mti uje. Akamwambia, mti nitaka uje hapa. Jaat lidawatihi alashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Mti na mizizi yake kaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, mimi ni nani? Akamwambia, wewe Rasulullah. Yule bwana akasilimu. Hayawani, kijiwe alikiweka mkononi mwake kikamsabihi Mwenyezi Mungu, akakiweka kijiwe kwenye mkono wa sahaba mwingine kikamsabihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwezao kwa ibada. Alikifanya ibada mpaka akisimama sangine kwenye swala mpaka miguu ikafura. Sayyidatuna Aisha akamwambia, mbona wafanya haya? Watu huabudu kupata radhi, we Mungu ameshakuridhia, we Mungu huna madhambi, we Mungu ashakutia peponi. Akasema, afala uhibbu an akuna abdan shakura, basi sipendi kumshukuru Mungu. Alikuwa hapendi mazungumzo baada ya usiku, baada ya swala isha hapendi mazungumzo, apenda kupumzika ila akiwa kwa dharura. Na kitanda chake kilikuwa kitanda chake min adama mahshuwan lifa, ni ngozi iliyotiwa lifu, makumbi haya. Safari moja Saidina Umar bin al-Khattab alikuja akamwona Mtume swalla sallam kwa Hafsa amelala kwenye mkeka umemwathiri kwenye mbavu zake. Akamwambia, Rasulullah, Kisra na Kaisara walala waka kwenye makochi na masufaseti. Akamwambia, ya Umar, ama tardha an takuna lahum dunya wa lana al-akhirah, huridhi yao ni dunia na yetu ni akhera. Katika matukio muhimu yaliyotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Isra na Miraj, na ilikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwa miaka mitatu, na kwenye Isra na Miraj ndio kulifaradhiwa swala, hijra katika mwaka wa kwanza aligura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwaka wa kwanza aligura Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulipatikana kujengwa msikiti, kulifaradhiwa zaka, kuasisi dola ya Kiislamu. Mwaka wa pili kulipatikana zita za Badri. Mwaka wa tatu vita vya Uhud. Mwaka wa nne kulipata ghazwatu Bani Nadhir, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa Mayahudi. Mwaka wa tano ghazwatu Bani Mustalaq wa ghazwatu al-Ahzab wa ghazwatu Bani Quraidha. Mwaka wa sita Sulhul Hudaybiyah, na huo ndo mwaka ulioharamishwa tembo. Mwaka wa saba ghazwatu Khaibara, na ndio mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia yeye na Waislamu Maka, wakataka wakafanya umra, na mwaka huo huo ndo Mtume alimuoa Safia binti Huyai. Mwaka wa nane ghazwatu Mauta, Waislamu na Marum, na ilikuwa ni fathi Makka na ghazwatu Hunain, alipigana na kabila la Hawazin na Thaqif. Mwaka wa tisia ghazwatu Tabuk, na hizi ndo vita vya mwisho. Na mwaka kama hunu ndo kulianza kuja watu kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufud, misafara, delegation wakaanza kuja, wakaanza kuingia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, ukaitwa Amul Wufud. Ulikuwa ni mwaka wa tisia. Mwaka wa 10 ni Hijjatul Wadai, ndo hija aliyohiji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu zaidi ya 100,000. Mwaka wa 11 ndo kufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikufa na yeye akiwa na katika mwezi kama huu mfungo 6, lakini siku wametofautiana, lakini alikuwa na umri wa miaka 63. Miaka 40 ilikuwa kabla ya utumi na miaka 23 ilikuwa ni ya utumi. 13 alikaa Maka, miaka 10 akakaa Madina. Mwenyezi Mungu atupe siri ya Bwana Mtume swalla sallam, atupe nuru ya Bwana Mtume swalla sallam, atujalie ni wenye kumpenda Bwana Mtume swalla sallam, ni wenye kumtangaza Bwana Mtume swalla sallam, ni wenye kumnusuru Bwana Mtume swalla sallam. Atujalie tuishi katika mahaba yake na tufe katika mahaba yake na atufufue katika mahaba ya Bwana Mtume Muhammad swalla sallam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.